Habari ya wakati huu rafiki yangu na mfuatiliaji wangu wa kipindi hiki. Tumekuwa tukiendelea na programu hii mahali hapa, na wale ambao tumeendelea kuwa pamoja kwenye session hii, najua mnafahamu ya kwamba tushafanya kipande cha kwanza ambacho kinahusu vyakula gani tule sisi kama wanaume kwa ajili ya kuboresha baadhi ya vitu fulani fulani kwenye maisha yetu. Unajua wakati mwingine si kila kitu ni usomi. Changamoto kubwa sana ambayo tunayo sisi binadamu ni kule kutokujiamini tu, ni kule kujidharau, ni kule kujiona tu kwamba sisi hatufai kwenye baadhi ya mambo fulani fulani kwa sababu eti tu hatukusoma. Lakini ukweli elimu si tu ile ya kwenda form 1 mpaka form 4. Umo uwezo mkubwa sana ambao Mungu ameudeposit kwenye kichwa cha mwanadamu. Na kazi ya elimu hiyo ambayo inaitwa ni modern education, kazi yake ni kuprovoke kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani ya mtu. Unaona, akili si ule uwezo tu wa kufanya repetition ya kitu tujifunza shuleni au chuoni kwa miaka 3, miaka 4 au miaka 7. Akili ni uwezo wa wewe kujifunza mambo uliyojifunza chuoni au shuleni, alafu ukayaweka pembeni, ukayatumia mambo yale uliyojifunza shuleni au chuoni kuapply kwenye maisha yako, kutendea kazi kipaji au kalama ambayo Mungu amekupatia. Kwa sababu changamoto kubwa sana ambayo unaiona leo hii kwenye maisha ya watu wengi ni kutokuamini tu kwamba wao wanaweza kufanya kitu fulani kwenye maisha yao. Ni kule kutokuamini tu kwamba Mungu amewaumba na uwezo wa kufanya baadhi ya vitu ndani ya maisha yao. Sasa ukishindwa kuamini kwamba unaweza kufanya baadhi ya mambo kwenye maisha yako, hakuna namna unaweza kuyafanya hayo mambo kwenye maisha yako hata ungepata elimu ya PhD. Tunawaona leo hii wasomi wangapi, lakini hawawezi kufanya baadhi ya vitu ambavyo watu fulani fulani wanavifanya licha ya usomi wao. Unaona wasomi wengi sana ambao wanaenda vyuoni, wanamaliza, wanatoka na degree zao, wanapokuja kwenye ajira, watu ambao hawana elimu ndio wanaowafundisha kazi. Kwa nini? Kwa sababu shuleni ukwenda kupewa experience ya kazi, shuleni umeenda kujifunza tu jinsi vitu huwa vinafanyika. Now when it comes to you becoming practical, you need coaching. Ndugu zangu, haipaswi kujidharau ninyi eti tu kwa sababu hamkupataga fursa ya kwenda mashuleni. Mungu ameweka uwezo mkubwa sana ndani yenu, uwezo mkubwa mno, uwezo wa kutenda na kufanya mambo zaidi ya elimu mnazozisoma mashuleni. Elimu kazi yake ni kukuongoza tu. Ukiniambia kwamba mtu akinishika mkono mimi kuniongoza kufika mahali fulani, basi eti kwa kuwa ameniongoza kufika mahali pale, lazima huyu aliyeniongoza kufika mahali pale awe na uwezo mkubwa kunizidi mimi niliongoza kufika mahali pale. Sio kweli. Mtu anaweza kukushika mkono kukuongoza kwenda mahali fulani na asiwe na uwezo ulionao wewe kufanya baadhi ya vitu ambavyo unavifanya. And this is very important, kila mmoja wenu anataka azingatie na kuelewa. Nilisema leo hii nataka nizungumze juu ya kipengele muhimu sana ambacho wanaume wengi wanasumbuka nacho, na kipengele hiki ni kutokufundishika. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini misikitini na makanisani kumejaa wakina mama wengi sana? Ni kwa sababu wanaume wengi wako magerezani. Wanaume wengi wamefungwa ndani ya magereza. Wanaume wengi wameshikiliwa kwenye kesi mbalimbali. Wanaume wengi wako kwenye vilabu vya pombe, wanakunywa pombe na kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Changamoto kubwa sana inayowafanya wanaume wengi wanafeli kwenye vitu vingi ni kwa sababu tu ya kile kiburi ambacho wanacho. Wanaume wengi wana kiburi cha asili ndani yao, kiburi ambacho kinawanyima nafasi au fursa ya wao kujifunza mambo mengi kwenye maisha. Wanaume wana ile ego, tunaita ego, yani ile ego ambayo imewekwa ndani yao, kile kiburi cha kusema mimi najua, yani hawataki mtu fulani awe anajua kitu kuzidi wao. Kwa hiyo ile mentality tu ya kujiona kwamba wanajua kila kitu huwaga inawafanya bila wao kujua wana block mazingira ya wao kujifunza vitu kadha wa kadha kwenye maisha. Na ndio sababu inayopelekea wengi mnakwama. Wanaume wengi tunakwama kwenye vitu vingi. Niseme tunakwama kwa sababu ukiwa ni mwanaume ambaye hupendi kufundishwa, hupendi kuelekezwa jambo kwa kuamini kwamba unalijua jambo hilo hata kama ulijui, then unaishia kwenye conclusion moja tu kwamba wewe ni mpumbavu. Kwa nini? Kwa sababu definition ya mpumbavu ni mtu anayedhani anajua jambo fulani na kumbe halijui jambo hilo, na ameinyima nafasi nafsi yake kujifunza jambo hilo kwa sababu anaamini analijua jambo hilo wakati halijui, na matokeo yake ni kujaribu kulifanya jambo hilo na kulikosea.
Huyu ni mtu mpumbavu. Mtu mjinga simple tu ni mtu ambaye anatamani kujifunza kila kitu kwenye maisha yake. Kwa hiyo nasikitika kusema ya kwamba majority of men ni watu wagumu mno kufundishika, na ndio maana wana ujinga, sisemi ujinga, niseme kuna upumbavu mwingi sana kwenye mentality za asilimia kubwa ya wanaume. Kumradhi, mnisamee wanaume wengi mtakaoangalia video hii, lakini ukweli ni kwamba kule kugoma kujifunza baadhi ya vitu vya msingi kwenye maisha ndio kunakopelekea tunafeli mambo mengi sana wanaume. When it comes to leadership, wanaume wengi ni wabishi kujifunza, ni wabishi kuelekezwa kitu. So long as yeye yuko pale juu kwenye power, anaamini kwamba mimi sitaki kufundishwa kitu na mtu yoyote, sitaki kuelekezwa jambo lolote na mtu. This is not right, it's not true. Na hivi ndivyo asilimia kubwa sana ya wanaume ni wagumu kufundishika. Kwa hiyo kule kuwa mgumu kufundishika kunasababisha watu hata wasikuelekeze mambo ya msingi, kwamba bwana hiki fanya hivi, hiki fanya hivi. Hawawezi kukuelekeza kwa sababu wewe ukiambiwa wewe najua na hicho nakijua, hiki na hiki najua. Sasa nani atakufundisha kwenye haya maisha? Hii ndiyo inayopelekea wanaume wengi wana underperform kwenye tendo la ndoa. Underperformance inatokea kwa sababu wanaume wengi ni wajuaji, kwa sababu wanaume wengi hawataki kufundishwa. Na kule kukataa tu wewe kufundishwa ndio kunakosababisha uendelee kuharibu na kuharibu na kuharibu na kuharibu na kuharibu kwenye kila unachokifanya maishani mwako. Ndugu yangu mpenzi, namna pekee wanaume tunaweza kufanikiwa kufanya kwa ubora kile tunachopaswa kukifanya ni pale tu tutakapokubali watu wengine watusaidie kutuelekeza, na tukubali kusaidika, tuombe msaada. Kwa sababu shida kubwa sana ya wanaume wengi kwenye kizazi chetu hiki ni kukubali kwamba wanahitaji kusaidiwa kwenye jambo fulani. Hili ni tatizo kubwa sana la wanaume wengi sana. Anaweza kuwa na shida na jambo fulani, lakini kusema kwamba mimi nina shida na jambo hili nahitaji msaada ni kitu kigumu mno sana kutokea kwao. Hii ndio inayopelekea wanaume wengi tunashindwa si tu tendo kitandani kwa wake zetu, lakini tunashindwa kufanya mambo mengi katika ubora wetu kwa sababu hatuamini kwamba tunaweza tukasaidiwa kufundishwa jambo fulani, na ndio maana tunakwama, na tukikwama ni vigumu sana kuomba msaada, ni vigumu sana kuomba mtu atusaidie au atueleweshe kitu fulani. Ndugu zangu wapenzi na rafiki zangu, pendeni basi kuomba, kuuliza, pendeni basi kutaka kujifunza, ninyi wanaume wenzangu popote pale mlipo. Niwatakieni siku njema. Hiki ni kipengele cha pili katika vipengele vifuatavyo. Nafikiri kitakachofuata kitakuwa ni stress. Tutazungumza namna ambavyo stress inaweza kumfanya mtu ashindwe kuwa na utimilifu wa kutekeleza baadhi ya mambo kadha wa kadha kwenye maisha yake. Mungu wangu nawabariki, muwe na wakati mzuri na asanteni.